Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na yachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Habari mbaya imeweza kuachiliwa kwa Ikulu ya Kenya ambayo sasa hivi inamilikiwa na kiongozi wa taifa William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia habari hii ni gani. Namba 2, nani ameiweza kuiachilia habari hii? Namba 3, sababu ni zipi? Hayo yote ndio tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Na kuna sauti ambazo ningependa kuzitumia ili kuyaweka peupe, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua pamoja. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda, maana nyinyi ndio mmezidi kunipiga jeki na kufika umbali huu. Pasipokuwa wewe hatungekuwa tumefika hapa. Huyu Mungu akaye katika kiti cha enzi anapobariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Karibu tusonge mbele pamoja. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu. Aliyeng'olewa mamlakani akiwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuachilia kombora lingine kwa Ikulu ya Kenya. Ametuma habari ambayo Wakenya wengi tunajiuliza maswali, na haya yote yanatoka wapi? Naomba kuweka hiyo kanda ya Rigathi Gachagua hewani tusikize. Nikirudi nitakuwa na changanua matamshi hayo vile yeye mwenyewe anadai kwamba dhahabu zinasafirishwa kutoka taifa lile la Sudan Kusini kuja katika taifa letu la Kenya, na kutoka taifa letu la Kenya anadai kwamba bunduki zinasafirishwa kuelekea taifa lile la Sudan Kusini kufanya mambo ambayo hata mimi nashindwa kuyatamka. Tusikize.
So the church, you must speak for us, because if you don't, other people will come up to speak. Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. Tuliambiwa tutaweka pesa mfukoni, ile kidogo ilikuwekwa ikafanya nini? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Watoto wa university wanasoma ama wanakuwa nyumbani?
Umesikiza vile anadai, lakini katika kanda hii naomba sasa tuchanganue kwa undani nia ya Rigathi Gachagua ni ipi anapotoa matamshi makali kwa serikali ya Rais William Ruto. I want to put it into perspective. Number one, to form a strong political coalition to unseat the current president in the next general elections 2027. Anaendelea kujipanga, hiyo ndio nia yake ya kisiasa, kujipanga kuhakikisha wameunda muungano wa kisiasa ili kumng'oa rais asichaguliwe kwa mara ya pili wakati uchaguzi utaandaliwa mkuu humu nchini 2027. Na yeye mwenyewe ameweza kuyazungumza haya. Akasema yeye mwenyewe kama Rigathi Gachagua, yeye yuko jikoni kuhakikisha ya kwamba mambo ya kisiasa humu nchini yanaendeshwa kwa njia sawa. Na katika muungano huu ambao wanaunda sasa hivi, aliyekuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani Fred Matiang'i yuko pale, aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa yuko pale, na Kalonzo Musyoka naye yuko pale, George Natembeya ambaye ni gavana katika kaunti ya Trans Nzoia naye yuko pale. Ni muungano ambao wanaunda kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi tena 2027. Ndio maana anaendelea kurusha makombora makali vile anaendelea kudai katika serikali ya sasa.
And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya. Na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, na huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno.
Nia ya Rigathi Gachagua namba 2 ni gani? Is to keep the current government on toes, on check. Yaani anadai kwamba baada ya Rais William Ruto kutangazwa kuwa mshindi, kuna mabadiliko makubwa ambayo yaliweza kushuhudiwa. Anadai kwamba rais aliweza kununua opposition na kanisa siku hizi kidogo hakuna kuzungumza vile walikuwa wanazungumza. Sasa nia yake sasa hivi inaonekana kuhakikisha ya kwamba serikali inawajibika kwa sababu hamna opposition, kwa sababu aliyekuwa kiongozi wa upinzani ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kuruka na akavuka mpaka akaingia upande huu mwingine wa serikali. Tusikize.
Ukweli lazima ufanye nini? Kwa sababu we have a responsibility ourselves as a church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured, the opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya.
What do you think? Shughuli hii ambayo Rigathi Gachagua anaendelea kuipika itafaulu katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen, be blessed. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye, kwa heri.